E bana, karibu kwenye dunia ya mastaa ambapo pesa, umaarufu pamoja na drama haviishi kabisa. Leo nakusogezea moja katika stori tatu kabisa za kushangaza kuhusu mastaa wakali kabisa Afrika ambao ni WIZKID, BURNABOY pamoja na DIAMOND PLATNUMZ. Utaweza ukashangaa kabisa jinsi ambavyo hawa watu walivyopitia mambo ya hatari kabisa, lakini bado wakadondoka juu kisanaa zaidi. WIZKID ni moja katika wasanii ambao walishawahi kupoteza dola za Kimarekani 200,000 kwa uzembe kabisa. Imagine unakuwa na pesa nyingi kiasi cha kwamba unapoteza dola 200,000, alafu mchizi yani WIZKID hakushtuka hata kidogo. Na hii hapa imemtokea WIZKID alipokuwa akisafiri kwa ndege ya Emirates, akaweka mkoba wake pembeni, then akaenda akasahau kabisa kuchukua ule mkoba wake ambapo aliweza kuacha kwenye ndege. One time WIZKID hakuja kushtuka kabisa juu ya issue ya kuacha ule mkoba ambao ulikuwa na 200,000 dola za Kimarekani pale ndani, moja katika mkwanja ambao ni mrefu sana, lakini WIZKID hakuweza kushtuka kabisa. Sasa ndani ya huo mkoba kulikuwa na pesa taslim, saa kali ya Rolex pamoja na vitu vingine vya kifahari. Alipojaribu kuirudisha ile ndege, ilikuwa imesharudi Nigeria kutoka Dubai na mkoba wake haukupatikana tena. Yaani pesa ambazo aliziweka pale ndani zimeyeyuka tu kama moshi. Hapo utakuja kujua hata mastaa wakubwa nao pia wanachemka vibaya sana. Lakini pia kuna mwanamuziki ambaye anajulikana kama BURNABOY aliweza kupigwa ban kuingia Uingereza. Kabla ya BURNABOY hajawa African Giant, alikumbwa na skendo kali kabisa huko Uingereza mwaka 2010 iliporipotiwa ya kwamba alihusishwa na genge ambalo lilikuwa likijihusisha na uhalifu na kutumia silaha huko London, Uingereza. Akakamatwa akafungwa kwa muda fulani hivi, kisha alifukuzwa kurudi tena Nigeria. Cha kushangaza zaidi, BURNABOY alijaribu kurudi Uingereza kinyemela na alipojikuta amekamatwa tena na akapigwa marufuku ya kuingia Uingereza kwa zaidi ya miaka 5. Lakini guess what? Leo hii BURNABOY ndiye msanii wa kwanza kabisa kwa Afrika wa kuuza tiketi nyingi na tiketi zote kabisa kwenye uwanja wa Wembley kutoka pale Uingereza, ambao alipigwa ban hadi kuwa superstar wa kimataifa. Hii ni definition ya never give up, yaani kutokana na ishu zote ambazo ziliweza kumtokea BURNABOY pale nchini Uingereza baada ya kupigwa ban kwa muda wa miaka 5 kwamba asikanyage. Na hii hapa ni baada ya skendo nyingi sana ya kwamba mchizi alijihusisha na makundi ya kihalifu pamoja na vitu vingine kama hizo hapo, lakini one time alikuja kukaza then akawa superstar mkubwa zaidi na aliweza kuuza tiketi nyingi zaidi pale nchini Uingereza katika show zake za Wembley na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini pia kuna mwanamuziki ambaye anajulikana kama DIAMOND PLATNUMZ ambaye anapatikana hapa Tanzania. Huyu hapa ni mwanamuziki ambaye alishawahi kufungiwa wimbo na serikali. DIAMOND PLATNUMZ na yeye pia aliingia kwenye headlines mwaka 2018, na hii hapa ni baada ya wimbo wake wa Mwanza kupigwa marufuku na serikali ya Tanzania kupitia BASATA. Sababu ni nini? Maudhui ya kihuni ambayo yalikuwepo katika video pamoja na scenes za warembo wakicheza kihasara. Lakini pia serikali ilisema kwamba wimbo huu hautakiwi kurushwa Tanzania, lakini pia DIAMOND PLATNUMZ akasema sina noma, akaenda kutumbuiza kwenye show zake. Moja katika vitu ambavyo vilibua gumzo kubwa sana, kwa sababu BASATA walikasirika na kuwapa onyo kali sana, lakini Diamond alikuwa ameshazidiwa moto tena, ile mizuka ilikuwa imepanda zaidi. Leo hii jamaa bado anatawala muziki wa Afrika Mashariki na anaingiza mkwanja mmoja mrefu sana. Moja katika vitu ambavyo vilistua watu wengi sana ni ile time ambayo DIAMOND PLATNUMZ pamoja na Rayvanny baada ya kuachia ngoma ya Mwanza walikuja kufungiwa na BASATA baada ya kuonekana kwamba ile ngoma bwana ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambayo ina matusi fulani hivi ndani yake. Lakini pia katika upande wa video kuna scenes ambazo wadada wanaonekana kucheza kihasara sana, yani wanaonekana hawakuwa katika maadili fulani hivi. So DIAMOND PLATNUMZ aliweza kufungiwa kupitia ile ngoma, lakini one time alikuja kuperform katika show yake. Moja katika vitu ambavyo viliwakasirisha sana BASATA. Ilifika time waliambiwa ya kwamba DIAMOND PLATNUMZ pamoja na Rayvanny hawawezi wakawa wasanii wa Tanzania tena, yani walifutwa usanii, walikatazwa kabisa na walipigwa marufuku kuimba tena wakiwa Tanzania. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuchukua attention ya watu wengi sana, kwa sababu DIAMOND PLATNUMZ pamoja na Rayvanny walikuja kutaka kubadilisha uraia, yani wakataka kuwa raia wa Kenya, walitaka kufuta uraia wa Tanzania, na hii hapa ni kwa sababu hawakutaka tena kuacha kazi ya mziki, waliona kabisa haya ndo maisha yao, alafu one time BASATA wanataka kuwaletea masihara, so walitaka kuhama kutoka Tanzania kwenda Kenya na kuwa raia wa Kenya ili kuendeleza kazi ya sanaa. Moja katika vitu ambavyo vilichukua attention kubwa sana ya watu.
Hizi hapa ni stori tatu za kushangaza zaidi ambazo zinawahusu mastaa wa Afrika ambao ni wakubwa zaidi. Wewe unawafahamu na unafuatilia sana kazi zao. So moja katika vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Ni story ya nani ambayo unaona kabisa ya kwamba imekaa kimiyeyusho sana, lakini pia ni story ya msanii gani kati ya WIZKID, BURNABOY pamoja na DIAMOND PLATNUMZ ambayo imekuvutia zaidi na unaona kabisa ya kwamba hii story ni story ambayo ni noma sana. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ, Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.